Sana, mimi naitwa Kisokonda. Mimi ni mtu ya rais hapa chini. I'm one of the United Democratic Alliance Grassroots Defenders. Ningependa kuongelea hii mambo ambaye Caleb Amisi alikuwa ameweka kule kwa Twitter kwamba chakula ambaye rais wetu amepeana kule Sugoi, yeye ameona hiyo kazi ambaye rais amefanya, hiyo hatua ambaye rais amechukua kupea wale chakula, ameona hiyo hatua rais amechukua ni mbaya. Mimi nataka niambie Caleb Amisi nikiwa hapa Jacaranda. Caleb Amisi, nataka nikuambie nikiwa hapa Jacaranda, sisi kama watu wa Kenya Kwanza, hasa mimi kama one of the grassroots defenders for United Democratic Alliance, kabla tujafunga huu mwaka, nisikize. Hii ni administration ya Kenya Kwanza, hii hapana Azimio. Kama rais wa Jamhuri ya Kenya, Commander in Chief, the head of state, amechukua hatua, ameenda kule kwao kuangalia watu wake, waone watu wake wako namna gani. He is the president of this great republic, na huko ndio mahali alizaliwa, na ameenda kusherekea kwake nyumbani na majamii yake, na akaona hawezi enda mkono tupu, akapea watu chakula. Wale ni watoto ambayo wanateseka. Tumeona alifanya pale kwa children home. Rais before aende kwao alipeleka chakula mingi kwa children's home na akakaa nao pamoja, na akaenda kwake kule Sugoi apeane watu chakula, the same same issue. Alafu nyinyi mna criticize, mnataka wale watu walale njaa ndio raha yenu. Rais wa Jamhuri ya Kenya ndio nimeona mtu amejitokeza kwa mstari ya mbele kuhakikisha wananchi wamekula. Wewe unataka ukule kwa nyumba yako usherekee, usikie vizuri, ukule kenye unataka, usherekee na bibi na watoto wako. Lakini mtu amejitokeza kwa mfuko yake ahakikishe kila mtu amekula. Alafu wewe unatuambia kwamba eti president eti sijui amefanya nini, sijui eti hiyo chakula amepeana amekosea. Kwa hivyo nyinyi raha yenu watu kama nyinyi watu wa Azimio, raha yenu ni kwamba Wakenya walale njaa. Mimi nataka niwaambie na sina uoga, hii administration ya William Samoei Ruto, sisi hamtatutisha. Let you people have humanity. That's what we call humanity. Kupea watu chakula wale hawajiwezi. Eti mtu anatoa ulimi yake, anatoa hiyo meno yake, eti sijui huyu amekosea. Hiyo ni Kenya gani hiyo? Hiyo kwanza wewe ni kiongozi wa wapi hiyo? Inafaa hata watu wakuwe wamekutoa. Mimi sijasikia Raila kwao ni huko Siaya. Sijasikia hata sijaiona ameenda huko kwao kusherekea na watu wa kwao. Si yeye alinominate kijana yake ako Yala, anaenda nyumbani kufanya nini? Hata wako tu hapa Karen. Lakini ule ni rais ya jamhuri ya nchi, ameenda kwao kusherekea na watu wao, alafu mnasema eti amekosea. Iko kiongozi gani ya Azimio ambaye tumeona amejitokeza kupea watu chakula? Watu wanaenda Christmas, kuna watoto watalala njaa, kuna wale wazazi wako na watoto wao watalala njaa, hata maji ya kuoga hawana, na hakuna mtu yeyote wa Azimio amejitokeza kuwasaidia. Alafu mnatuambia ati oh, sijui rais amefanya hii, sijui amekosea. Hii ni Kenya bwana. Hii Kenya ambaye William Samoei Ruto anaongoza hii tunabadilisha. Hii Kenya ambaye hii si ile Kenya mnajua. Na sisi kama wananchi tuko na akili zetu timamu. Hamwezi tudanganya. Si kwani hata kama mtu ni mbaya, hakuna hata kitu mzuri mtu anaweza fanya mfurahie nyinyi. Kama kule Children's Home rais amepeana chakula, eti hiyo sasa nyinyi mnasikia tu vibaya. Kwa hivyo tumewachagua nyinyi wenyewe mjisaidie. Sisi tulichagua Raila mbunge hapa akiwa Lang'ata, hakusaidia watu. Akakuwa prime minister, hakusaidia watu. Alisaidia kina nani?
Kiongozi, niko na swali.
Alafu mnatuambia rais akipeleka nchi mbele, mnatuambia uliza swali.
Kiongozi, tulia, nataka kuuliza swali. Nimesikia kiongozi ukisema mzuri ati William Samoei Ruto amefanya kazi mzuri ya kupatia watoto chakula na wamama chakula.
Yes. Yes.
Nikuulize swali.
Huh?
Bali William Samoei Ruto ameenda Chakula huko.
Yes.
Wale watu peke yao ndio walimpigia kura.
Asante.
Alafu kitu ya kingine nimesikia ukisema hata hakuna mtu wa Azimio yote ametoa chakula akapatia watu, watu wanaenda kulala njaa.
Yes. Yes.
Mwenje nimesikia akigawa chakula hapa Mowlem Ward.
Umesikia?
Nimeongea naye alikuwa anagawa chakula Mowlem Ward.
Yes.
Nikuulize swali, wewe ni mtu wa UDA?
Ehe. Ehe.
Nikwambie Ruto angekuwa mtu mzuri ndiye hajafanya kitu mbaya kugawa chakula, mimi sijakataa. Lakini angekuwa mtu mzuri, angegawa Kenya mzima, kwa sababu Kenya mzima ndio ilimpigia kura. Watu wa Sugoi pekee yao kumpigia kura. Kwanza angefanya hivi, angetangulia kwanza watu wa Mount Kenya ndio walipatia Ruto kura, angewapatia na Waluya kutoka huko kwa kina Wetangula, angeenda agawe chakula huko na hapa Nairobi. Kwa nini anaenda kugawa chakula kwa? Kwa sababu anajua watu wa Kondo wanataka wakule, watu wengine wasikule.
Asante, wacha nikujibu. Umeuliza swali mzuri. Umesema ulikuwa na nani anagawa chakula?
Mwenje.
Ulikuwa na Mwenje.
Yeah.
Hiyo Mwenje mahali alikuwa anagawa alipatia wangapi? Mimi hata nakaa hapa kwa nini ya Mwenje, kwa constituency ya Mwenje. Sikupata kitu.
Sasa
Mimi sikupata kitu.
nikuulize wewe upatiwe chakula na wewe ni mtu wa Kenya Kwanza, upatiwe chakula ya watu wa Azimio.
Yes, mimi nakaa hapa na kwani hiyo chakula ilikuwa inapewa watu ya Azimio peke yake?
Si nyinyi ndio mnafaa mtupatie kwa sababu nyinyi mko kwa serikali.
Sisi kama watu wa Kenya Kwanza, wacha nikuambie, unaniuliza kwa nini rais alienda kupeana chakula kule Sugoi na hajapeana pande zingine za nchi.
Chakula kwao.
Hii ni Christmas ambaye Mheshimiwa Rais anaenda kwao kukaa hata na wao juu rais amekuwa busy, amekuwa akizunguka, anaenda nje, anarudi, mara ameenda India, ameenda sijui Europe, ameenda wapi, hajapata muda wa kutosha kukaa hata na jamii yake. Na hii ndio wakati mzuri Mheshimiwa Rais ameona kabla hajafunga huu mwaka, juu amekuwa busy throughout 24/7, akaona hii ni muda mzuri ambaye hata yeye pia arudi, wale watu wasione amekuwa mbali nao, akae nao karibu, at least awaweke karibu, waone kwamba wakule kwa meza moja. Rais ana ubaguzi yeyote. Kabla rais aende nyumbani, alihakikisha children's home zote za Nairobi. We unajua children's home wote, alihakikisha kila mtoto amekula Christmas yake mzuri, amewapelekea nguo, na hiyo ndio Kenya rais wetu anajaribu kufanya.
Tulia. Ndugu yangu, wacha uongo bro.
Swali lingine sema,
Wacha children's home ingine tulienda hapa juzi na president wetu wa nini hapa wa bunge la wananchi. Siku ya Thursday. Tulienda pale tukagawa chakula na huyo jamaa hadi saa 3 ya usiku. Mimi sikuona Kenya Kwanza ikienda pale kugawa. Huyo jamaa mwenye anafanya kwa kampuni wa president wetu ndio alienda pale wakagawa chakula. Hadi mimi nilikuwa kwa hiyo group. Mimi sikuona mtu wa Kenya Kwanza akipatia watu chakula. Bwana usikuleta hapa PR. Sasa ngoja unasaidia boss wako. Enda waambie boss wako a change siasa yake. Kama ameona watu wa Sugoi ndio watu wa maana. 2027 imefika bro. Tutamuonyesha pia aende pale huko kwa mlango ya wazazi wako mpigie hiyo kura, kwa sababu wao ndio walimpigia kura. Angekuwa mtu mzuri angeanza na hii Kenya mzima agawe chakula, kwa sababu najua Ruto ako na pesa yenye anaweza gawa watu wote kwa hii Kenya, hata kama ni unga moja moja ama ni kama ni kilo moja moja. Pesa hizi shinda Ruto kugawa watu chakula hii Kenya mzima. Kitu amefanya ambaye kwenda kugawa kwao. Kura pia tunamngojea.
wacha nikuulize, umesema kwamba rais ameenda kugawa chakula kule Sugoi sijui nini.
Hey.
Kwetu mimi ni Mjaluo, sisi kwetu Migori rais amepeana chakula. Mimi mwenyewe mimi si mtu ya Sugoi, alafu unasema eti rais amepeana chakula Sugoi peke yake.
Anene walo. Amepatia mtu mgani amepatia chakula?
Kwani kule Migori ni Sugoi, kule Homa Bay ni Sugoi, kule Siaya ni Sugoi, mpaka kwa kina Raila mimi sijaona kwa nini hawezi?
Mtu mgani amepatia? Wewe wacha uongo bwana. Wacha nikuambie hakuna kitu Raila hawezi peleka chakula Siaya, wacha uongo.
Juu ni mchoyo.
Wacha hiyo ni uongo.
Hii rais wetu ni rais ya kila mtu, si propaganda kwa kudanganya aje sasa.
Hiyo ni wacha nikuambie. Hiyo ni vitu unasema propaganda, unadanganya Wakenya bwana. Wacha kudanganya Wakenya.
Na kenye tumeona hadharani kwa media.
Tukuulize wewe. Hiyo ni hakuna hizi hadharani. Hiyo ni vitu PR umekuja nazo hapa.
Unajua nyinyi watu wa Azimio, shida yenu sema
Bwana mimi acha nikuambie watu wa UDA. Mimi nawaambianga kila siku, utulie, nyamaza nikuambie. Usikue unadanganywa hapo kuja udanganya watu hapo watu wa Kenya ati rais anafanya kazi. Rais mgani anafanya kazi? Kazi yake ni Ruto, kazi anaweza fanyia watu wananchi mzuri ni kazi ya kutembea. Hiyo ndio kazi anaweza fanyia Wakenya mzuri ya maana.
Sasa
Lakini kazi hawezi fanya, kazi imemshinda. Angekuwa president mzuri alikuwa amesema wampatie only 90 days. Unga itakuwa 100 shillings. Sasa unga ni 400, 200. Sukari ni 200, 200 na kitu.
yani mi nashindwa na Wakenya kweli, nashindwa na hao watu wa Azimio kweli, hao watu wa Azimio kweli, hao watu wa Azimio nashindwanga na hao.
Sasa ni 200 inaelekea 300. Alafu wanasema Ruto anafanya kazi. Anafanyia kazi kwa wote, anafanyia kazi peke yake.
Eti hao wa Azimio wanasema rais hafanyi kazi.
Wewe anakufanyia. Tulia, wewe unafanyia kazi peke yake. Kazi gani anafanya?
Eti rais wetu hafanyi kazi, eti rais wetu ni rais eti ni ya kutembea peke yake. Na huyu rais wetu ambaye wanasema eti huyu rais wa kutembea, leo hii kuna mtu wa bodaboda kule County Assembly ya Murang'a, mtu wa bodaboda ako kule Assembly ya Murang'a, tumewahi ona wapi? Leo hii huyu rais watu wanasema hafanyi kazi. Mtu alikuwa anachoma mahindi kando ya barabara anauza kuku.
Amekuwa mbunge kule Kiambaa, anaitwa Kawanjiku. Leo hii yeye ni mbunge. Alafu watu wanasema huyu rais wetu sio rais wa kila mtu.
Bwana,
Alafu hii watu wa Azimio, wacha niwaambie ukweli. Mimi leo naambia Wakenya ukweli. Au watu wa Azimio wanasema ni wazuri. Raila aliangalia pande yake ya left, right, wakati walikuwa wana nominate wabunge wa EALA, akaona ni mtoto yake ndiye anatosha. Kwani Kenya hii yote hakungekuwa na mtu na yeye ni kiongozi, si ange diversify yapea hata familia ingine? Kalonzo akaangalia left, akaangalia right, akaona ni mtoto yake ndiye anatosha kuwe nominated mbunge. Brother ya Raila ni Senator Siaya, sister yake ni women rep Kisumu. Kwani hii nchi ni ya familia?
nikuulize swali.
Alafu William Ruto ambaye watu wanasema ni mbaya, ako na watoto, ako na George Ruto, ako na Nick Ruto, ako na Charlene.
Mimi nataka
Hao watu ni watu wazima, hawakuwapea post na wako miaka yao imetosha, wangepata nafasi, lakini yeye hakuangalia hiyo, akahakikisha amepatia mtoto mwenye wazazi wake hawajiwezi, ye mwenyewe hajiwezi, ambaye anaitwa Maina Karobia, akawa mbunge wa EALA.
nikuulize swali. Ngoja, tulia bro. Wacha nikuulize swali. Nataka tulia. Nyamaza.
Sasa hiyo ni rais, watu wanasema ni mbaya. Wewe hebu niambie, rais Raila aliwafanyia nini kwa nomination?
Nikuulize swali. Wewe ulikuwa na Raila kuja nominate brother yako kama mtoto wako ndo furahie. Bwana, sisi kwa wacha nikuambie. Sisi tunaangalia mtu mwenye anafanyia wananchi kazi. Unajua Ruto watu wamehesabu wote ananominate. Ni wale watu walimuibia kura.
Sasa Winnie anasaidia nini?
Anajaribu, ngoja, anajaribu.
Winnie anakusaidia na nini? Winnie Odinga mwenye anakusaidia na nini?
Wacha tulia. Wacha nikuulize. Wacha Ruto anachagua tu wenye walimuibia kura na anaweka pale kwa hiyo uongozi. Yako ndio wazidi kuiba Kenya ishe.
Kwani
Sasa wewe unakuja unatudanganya hapa Ruto anafanya kazi. Ruto hakuna kazi anafanya.
nikuulize Ruto
Ruto watu wenye amechagua watu wote. One ma girlfriend wake na maboyfriend wake ndio wameweka pale.
nikuulize
Sasa nataka kuambia, mimi nataka kuambia, wewe kama umepatiwa pesa ya Christmas hapo kuja tudanganye. Wewe kula Christmas yako ni ujue ule jirani wako mwenye ako pale nyumbani amelala njaa. Na wewe unakuja unasaidia Ruto amefanya kazi. Na wewe kwanza wewe ni Mjaluo, tutakuja kukuchoma.
Unaniambia sasa hii sio hiyo kusema Mjaluo ndio Ruto alikataa.
Wewe ni Mjaluo bwana, hata sijui ni Jalango. Wewe hata sio si Mjaluo.
Alisema hii chama yake, hii serikali yake hakuna Mjaluo, hakuna Mkamba. Ndio maana unaona hata kwa waziri amepea Eliud Owalo kama Mjaluo, Raymond Omolo PS, amediversify kule
Wao sio Wajaluo, watu ni watu walikuja na mama zao. Wao sio Wajaluo.
Nani amekwambia? Alafu unaniambia Ruto aliiba, aliiba wapi?
Wao wakina Deo, wakina Walo, tulia.
Na mlikuwa na marking scheme.
Wakina Walo pale, wale ni watu mama zao walikuja nao.
Ha?
Ndio kwa sababu naona wanafuata Ruto. Lakini Mjaluo original kama mimi, hata unipatie pesa ngapi siwezi kufuata Ruto.
Alafu unaniambia eti Ruto aliiba.
Niende nikuwe mwizi kama hiyo uongozi yenyewe mnaibia watu.
Aliiba wapi? Eti aliiba. Na mlikuwa na deep state.
Deep state gani?
Na the current the former president.
Hakuna bwana. Kuna kitu tunasema hapa bwana.
Sijui mko na system, mko na marking scheme. Na tukawanyorosha alafu unasema aliiba. Na yeye tulikuwa
Tunataka 2027 tukiweka nani, tukiweka Kalonzo, tuone kama mtaiba. Tunataka tupige kura ya ukweli, tuone kama mtaiba this time.
Sasa hiyo hata heri iende unopposed. Juu sasa Kalonzo ni mtu ya kubishana naye.
Bwana, wacha nikuambie kitu moja saa hii.
Kalonzo, mtu ukifanya mguu hivi imeingia chini ya kiti.
Kama Mkenya yote mwenye anajua njia ni nini, kama atapigia Ruto,
Kama hamna mtu kama ni Kalonzo, heri mimi nisimame. Mwenye ukifanya mguu hivi imeingia chini ya kiti.
wacha nikuambie kitu moja. Mimi nataka nikuambie hata Wasapere waliowapigia kura this time watawapigia kwa sababu watu wamejanjaruka.
Hapana bwana.
Wakikuwa wamekuja kugundua mna watu wanawatumia vibaya, wamejanjaruka.
Bwana,
Sasa this time wewe ndio utapigia tu Ruto wako kura.
sasa wale wanapiga rais, wale wanapiga huyu rais wetu ndio watakuwa watu wa kwanza kupanga laini kumpigia kura. Si mimi nakwambia leo hii kazi yenye rais anafanya hii.
Na ataiba tu venye aliiba.
Ona saa hii kule Mukuru kwa Njenga watu wanaingia nyumba.
Lakini kama ataiba, bwana wewe nyumba gani?
Saa hii Pangani boma yangu Eastleigh over 7,000 households Wakenya wameingia pale.
Zile vibanda tunaambia watu ni palace. Palace. Tunasema majuzi tumeenda huko.
Kule watu 7,000 wanafanya kazi.
Unasema nini?
Azimio imepatia watu kazi, hawana ofisi, ni kuzunguka tu, kuenda wapi sijui, kuenda barabara, fungua safa sijui nini, watoto wa watu wanauliwa.
Bwana nikuulize kijiji unasema unaweza ingia na hii pikipiki yako wewe? Wewe unaweza ingia kwa hiyo pikipiki yako? Ai bwana. Wewe waacha bwana.
Ona we huna kazi, watu wa Azimio, unafanya kazi wapi?
Mimi hata kama sina kazi siwezi enda kwa UDA.
Unafanya kazi wapi?
Hata kama sifanyi kazi, siwezi enda kwa UDA.
Unapelekwa kwa barabara, eti tear gas kila siku, mnauliwa watoto, alafu hao wenye wanawatuma kwa barabara watoto wao wako kwa nyumba.
Nitumiwe vibaya alafu nitupwe hapo kama takataka. Mimi siwezi enda UDA.
Lazima mchanuke kwanza.
Mimi nitakufia.
Mimi nataka niambie Wajaluo wetu, jamii zetu wote, sisi waves today, hakuna mtu atasimama na Raila tena.
Ambia wazazi wako, si usiambie watu wa Jaluo.
Kwa marafiki zangu wote, hakuna mtu atasimama na huyo mzee tena, juu huyo mzee ametutumia muda mrefu.
Ambia wazazi wako, usiambie Wajaluo. Ambia wazazi wako wa boma yenu, usiambie Wajaluo. Ambia wazazi wako, usiambie Wajaluo.
Hapana,
Wewe ni Mjaluo bwana, wewe si Mjaluo. Wewe ni Mkale.
hii wakati ni ya William Samoei Ruto, na tutahakikisha
Wewe ni Mkale bwana. Hata si unaona kichwa na katu kama ya Mkale. Wewe si Mjaluo.
2027 inaenda unopposed.
Wewe ni Jalango bwana. Nakwambia tu kweli wewe ni Jalango, si Jaluo.
Inaenda unopposed.
Hii ya 2027. Ay, inaenda unopposed.
Utaona. But this time kama Ruto ataiba, tumekubali hii nchi igawe katikati.
Sasa nani atasimama? Ngoja.
Tumechoka na Ruto.
Nikuulize.
Mimi nakutaka kuambia leo, kama Ruto round ataiba tena this time, na kuambia round Ruto, na kuambia Ruto anaenda nyumbani mapema mapema.
Nani atashindana na yeye? Nani atashindana na William? Ndio nakuambia nani atawezana na yeye? Eh. Nani atamtoa kwa kiti?
Bwana, watu wengi wako wenye wanaweza toka kwa Ruto kwa hiyo uongozi.
Nani? Nani? Niambie jina, sema.
Eh?
Nani?
Unasema nini?
Nani?
Si waambie ndio hata unaambiwa. Ndio hao. Hao ni wananchi.
Hawa ni watu wetu.
Watu wenu gani?
Hawa wananchi ni wetu hawa.
Ndio wamekuambia.
Hawa watu wote ni watu ya rais.
Bwana, kwambia ndugu yangu Ruto hana bahati na hajakonda.
Hii watu wote hii wakati ya 2027 ndio sasa tunaenda vizuri.
Atakonda hadi koti kuwe hivi. Nakwambia. Hey. Mimi nakwambia ndugu yangu, hii pesa umepatiwa kidogo hiyo kule na Christmas.
Pesa
Itaisha.
sisi hatuangalii hiyo, tunaangalia future.
Tulia.
Sisi si watu wa Azimio tunategea chap chap.
Hakuna vitu mnaangalia. Ona wamama wamekwama na watoto kwa milango. Hakuna venye wataenda shule. Na mnasema Ruto amefanya.
Na ndio raha ya Azimio. Na
Ruto kazi yake ni kutenga. Ruto hakuna kitu anaweza fanyia mtu, ni kutenga tenga tu.
unasema kutenga, hiyo kutenga tenga kwake ndio unga ni 130 saa hii.
Ndio sababu amekonda, hata hajanona,
130. Mwambie.
Hiyo kutembea kwake ndio saa hii unga ni 130.
hata ameparara na kako na jivunia,
President mgani mwenye hawezi kaa kwa State House ni kutembea tembea saa yote.
Sasa State House
Bana fanyia hiyo, nikuulize,
hata
afanye nini?
hiyo
amepunguza unga.
State House.
pesa anaharibu akitembea nayo. Kwa nini afanyie wananchi kazi?
State House, rais, kazi ya rais ni kutafutia wananchi wake.
Bwana, mwache kudanganya wananchi bwana.
State House akae alale afanye nini?
Wananchi si wajinga. Mimi nataka kuambia kitu moja, watu wa UDA, style up.
Bwana, hii wakati hii, huyu ndio rais ambaye tumetafuta muda mrefu. Hakuna rais kama William Samoei Ruto.
Rais gani? Rais mwizi.
Na huyu rais wetu tutahakikisha huyu rais wetu 2027 tuko na huyu rais wetu.
Ruto ile kitu kidogo yenye uko nayo bado anakuibia, hata kama ni shindano bado anakuibia. Ile kidogo yenye uko nayo.
Mimi huyu rais ni rais ya kila mtu, hata wewe ingekuwa huyu
Hata tafadhali tungelijua tungechagua mlevi kushinda kuchagua mtoto wa Yesu Kristo mwenye anatudanganya.
rais wetu ndiye ametoa klabu kwa State House akaweka kanisa.
Wewe unasema nini bwana?
Huyu rais ambaye unasema huyu rais ndiye ametoa klabu kwa
Kanisa gani? Hiyo kanisa mmeweka ile madevil worship mmeweka kwa State House.
Na kwa nini aliua watu last time?
State House akaweka kanisa huko.
Unaulizwa pale, unaulizwa.
Kwa nini alichoma kanisa?
Wapi? Huko nani ako na evidence?
Acha. Nani alichoma kanisa?
Usichoche wananchi bwana, hao wananchi ndio walipigia rais.
Bwana, wananchi wamekasirika na Ruto wako huyo.
Nani alichagua rais?
Mimi hata siwezi muita rais.
Hawa ndio walichagua
Mimi siwezi
Aliiba,
yeye.
muita hata kuja nishike.
aliiba.
Hakuna siku ninaweza ita Ruto president.
Bwana,
Tafadhali niite mtu mwingine.
huyu ndio rais wa Jamhuri ya Kenya kama hujui.
Mimi siwezi ita Ruto president hata nikufe.
Rais ni nani
Hata mniue.
Tutakubali tu sababu aliiba.
Mimi siwezi tambua.
Rais ni nani wa Jamhuri ya Kenya?
Mimi bado natambua Raila ndio president wetu wa hii Kenya.
Rais ni nani Kenya hii?
Mimi siwezi tambua Ruto.
Rais ni nani Kenya hii?
Ni Raila.
Eti Raila kuwe rais?
Huyo mwenye mko naye huyo ni caretaker.
Hiyo heri.
Huyo ni caretaker.
Raila kuwe rais?
Huyo mwenye mko naye huyo ni caretaker, my friend.
Hiyo heri. Eti nani rais?
Raila ndio president wa hii Kenya.
Raila Amolo Odinga
Huyo mwingine ni caretaker.
Sitaki.
Nataka kwa Ruto hata
Eti Raila ni president?
ni caretaker.
inji imemshinda kucontrol.
Ya nani?
Ruto.
Raila kuwe president mwenye alikuwa na marking scheme, kalamu sharp pointed, ilikuwa toe tu anza hapa weke hapa na bado tukanyorosha yeye.
Mimi nataka nikuambie saa na siogopi kusema.
Alafu unaniambia ni president.
Ruto na Uhuru ni kitu moja. Walichezea Raila propaganda.
Ay, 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 ay.
Ndio kwa sababu wanatudanganyanga hapa. Hakuna kitu. Hiyo ni kitu walidanganya nayo Raila na tulijua.
Huyu rais, unaona hii usuri ya huyu rais ya William Samoei Ruto, ndio maana wananchi walimchagua.
Nani
Si wadosi
Ndio tuko na njaa,
alimchagua? Nani
walimpangia njama.
tunakufa njaa, watoto wasomi.
alimchagua? Nani alimchagua?
Si ni sisi wananchi.
Nani alimchagua?
Si ni sisi wananchi.
Huyo jamaa alipelekea Chebukati bahasha nono ndio kwa sababu.
Hakuna bahasha nono wapi? Nani aliona?
Wewe unasema nini? Bahasha nono alipelekwa ndio pale kwa sababu amekalia hiyo.
Na si mlipeleka kotini? Na si mlipeleka maneno
Akapatia
Hata ndio ako
kotini?
yule mama wa meno
na
Na wakili
pia bahasha.
stress,
wakasema hakuna evidence.
Huyo mama wa meno alimpatia bahasha.
Mwache propaganda watu wa Azimio
Bwana mwache hizo.
ako na stress.
bwana.
Kwa nini hayuko sawa?
Mwache propaganda.
Si anone basi.
Nani ako na stress?
Bwana, ndio waambie president
Mwache
Ruto si ako na stress,
wako afanye aongeze vitu bei, lakini
propaganda watu wa Azimio bwana.
mwambie tupunguzie vitu,
2027 ni wakati wako kubeba virago. Raila Amolo Odinga ingie kwa hiyo State House. Kama si Raila Amolo
apunguze.
Eti nani anaingia?
Odinga, ngoja, kama si Raila Amolo Odinga, Kalonzo ndo ataingia kwa hiyo kiti.
Nilisikia alishaiba tayari,
Na kama Kalonzo ni muoga, tutaweka Babu Owino aingie kwa hiyo State House.
Sasa nikuulize,
Mimi nakwambia leo.
alishaiba tayari,
wacha nikuulize swali. 2022 mlikuwa na Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, Kalonzo, au wenye unataja wote, deep state, sijui the system, sijui nini, the serious man Matiang'i, na tukawanyorosha. Sasa unaniambia mambo ya 2027, si uwache hii kitu ikuwe opposition.
ishakuwa corruption, alishaiba.
Asanteni sana.